Damka na magazeti na Mkataji TV.
Naam, asante Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku nyingine tena hii hapa nzuri kabisa ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 7, mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Tunakutana tena katika nafasi nzuri hii hapa ambao huwa tunakutana hapa kila siku mpenzi mtazamaji, napokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti, nikianza na gazeti sasa hili hapa la Ijumaa Weekenda. Gazeti la Ijumaa Weekenda wanakwambia mawaziri wakuu TZ Korea wakubaliana neema. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia wema ubunge ndo basi tena. Pia anakwambia Nakaaya atoboa siri ya kupiga chini. Mpenzi mtazamaji, siri gani ya kupiga chini? Hebu ingia katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu, unaweza kukutana hiyo habari mpenzi mtazamaji ya huyo mwanamuziki Nakaaya. Ijumaa Weekend kwa nyuma kuligeuza hapo, nakwambia msanii Bongo Movie apasuliwa na chupa shingoni alazwa, kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, akiwa katika matibabu mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia aongea na Weekenda afichua siri ya kikuku. Huyo ni Diamond. Sasa wanakwambia awataja Cristiano Ronaldo pamoja na Michael Jackson. Diamond acharukia ushoga. Mpenzi mtazamaji, nikimbia katika gazeti la michezo. Hili hapa ni gazeti la Mwana Sport, wanakuambia milioni 25 za mzuia kiungo Simba, ambia kambi ya noga Uturuki nde mla bado kidogo tu. Anakwambia hapa Hassani Dilunga ndiye mchezaji bora wa michuano ya kombe la FA, akisaidia Mtibwa kubeba taji msimu uliopita. Huyo ni Hassani Dilunga, mpenzi mtazamaji. Mwana Sport kwa chini hapo anakuambia nyota Yanga freshi Sanga amaliza utata. Alafu nakwambia issue ya Bale Man United ipo hivi. Pia nakwambia Msimbazi ya Itega Jangwani kiaina tu. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Gazeti la Mwana Spoti kwa nyuma nakwambia Barcelona yaweka dau la tatu mezani kwa William. Pia nakwambia hatari Liverpool yatia hofu wapinzani wake. Mpenzi mtazamaji, nikamate sasa gazeti la Habari Leo kama unavyoiona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia 26 watiwa mbaroni kwa mauaji ya kishirikina. Ukurasa wa pili unakuikuta hii hapo habari, wanakuambia walimu wadai miundombinu imechangia wanafunzi kufeli. Ukurasa wa 21 pia inapatikana hii hapo habari, wanakuambia neki wagombea 30 wa CCM wamepita. Pia nakwambia mwanafunzi Urambo ateketeza bweni kwa kukosa ada. Anakwambia ni kutoka kata 30 au ni neki au anakwambia wagombea 30 wa CCM wamepita, wanakwambia ni kutoka kata 30 kati ya kata 77, uchaguzi kufanyika Agosti 12. Ukurasa wa 4 inaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia hapa watumishi watakiwa kufanya mazoezi kwa afya. Pia nakwambia hapa Korea Kusini na pamoja na Tanzania zaondoa visa kati yao. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ni habari njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Korea Kusini pamoja na Tanzania zaondoa visa kati yao. Sasa kwa hiyo kumbe kuna kipindi tulikuwa tunahangaika kwenda kusoma Korea Kusini kule, visa ilikuwa inasumbua sana. Sasa ni passport yako mpenzi mtazamaji na ada yako inakupeleka moja kwa moja Korea Kusini. Ni habari njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji kwa Watanzania. Wameondoa visa kabisa kama ilivyokuwa kuja South Africa, hapa ni passport tu. Sasa hivi Korea Kusini pia sasa hivi ni free kabisa. Ni habari njema. Pia nakwambia Nisha adai biashara ya nguo imemtajirisha. Ukurasa wa 29 nakwambia kocha Yanga Sport Club atishia kujiuzuru, Kilimanjaro Queens yajifariji. Pia nakwambia kambi ya Uturuki itatuimarisha zaidi. Hiyo ni Simba. Nikamate jamvi la habari wanakuambia Tanzania na Korea Kusini kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na uchumi. Wanakuambia hapa yazidi kutimia. JPM apongezwa kwa mapinduzi makubwa sekta ya afya. Mpango wa kuwa na zahanati nchi nzima wafikia 65%. Anakuambia vituo vya afya navyo vyaendelea kujenga na kuboreshwa. Pia nakwambia nguvu zaidi yaelekezwa nyumba wahudumu wa afya. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hapa pale, anakwambia mzimu wa Dr. Tulia waitesa Chadema.
Pia anakuambia viongozi wanachama wa mchoka Sugu Mbeya mjini. Wanakuambia madiwani wao watimkia CCM wamuomba Tulia agombee ubunge. Hiyo ni habari kutoka huko jijini Mbeya, mpenzi mtazamaji. Anakuambia Zola kwa nyuma, gazeti la Jamvi la Habari anakuambia Zola awasili Chelsea kama kocha msaidizi. Pia anakuambia hapa Simba ya paa Uturuki kunoa makali. Alafu anakuambia hapa mdogo wake Msuva aula KMC. Pia nakwambia Yondani kuanza mazoezi Yanga. Nikimbia katika gazeti la Uhuru kama unavyoona hapo, wanakuambia Majaliwa tulivyojadiliana yanalenga kukuza uhusiano. Ni mazungumzo yake na waziri mkuu wa Jamhuri ya Korea yagusa miradi mikubwa ya reli. Pia nakwambia daraja la ujenzi wa barabara. Pia nakwambia mwalimu anayedaiwa kumbaka mwanafunzi akamatwa. Pia nakwambia hapa wanaohama upinzani kujiunga CCM wasitishwe. Huyo ni Polepole anakwambia aliagiza jeshi la polisi kuwachukulia hatua wahusika. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia mgomo Yanga kwisha, ngoma aibukia kwa TB Joshua. Pia anakwambia Simba utawataka tu wafikia hoteli bomba Uturuki. Au ni vijana wa Simba, mpenzi mtazamaji. Mwananchi hapo wenyewe anakuambia Mwigulu Nchemba msihoji uamuzi wa rais kunivua uwaziri. Magufuli amteua Sanga kuwa bosi mpya wa PSSSF. Anakuambia madiwani elfu Chadema wampa kiburi Mbowe. Pia anakuambia hapa Tanzania pamoja na Korea Kusini zajadiliana maeneo manne ya ushirikiano. Anakuambia CCM yapitisha udiwani 30 10 washindwa rufaa. Pia anakuambia hapa trafiki watimua mbio baada ya kushuhudia ajali ikiua ndugu. Anakuambia Mnyeti atoa sababu kushuka. Atoa sababu kushuka kwa mrabaha mapato ya Tanzanite. Gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma anakuambia Sanga TAKUKURU wafunguka fedha za Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nikamate sasa Nipashe, wanakuambia mbunge CCM ataka utumbuaji zaidi wa kurugenzi pamoja na madc. Wanakuambia wagombea kukatwa Chadema yaitwisha zigo neki. Pia nakwambia hapa walimu wapya 4800 wapewa angalizo zito. Wanakuambia mfanyabiashara mwingine ajimaliza kwa risasi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari ya kusikitisha. Anakuambia Salah fiti kama chuma, huyo ni Klopp. Anakuambia hapa Hazard, Mbappe na Karata Madrid. Pia anakuambia hapa Neymar atetea maagizo Urusi. Pia nakwambia Yanga watafutana ufisadi wa milioni 440. Sanga ahoji kwa serikali hii nani athubutu, aanika deni la shilingi milioni 600. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Niingia katika gazeti la Mtanzania kama unavyoona hapo, nakwambia CCM yaweka kibindoni madiwani 30, 8 sina tatizo. Huyo ni Sane anakwambia sina tatizo na Joachim Low. Anakwambia gazeti la Mseto kurudi mahakamani, ukurasa wa 2. Unakwambia Lugumi avunja ukimya siku moja baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kumsaka na kumfikisha ofisini kwake mmiliki wa kampuni ya Lugumi Limited. Anakwambia Lugumi sasa, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Hebu ingia katika gazeti hili hapa utakuta hiyo habari. Wanakwambia avunja ukimya. Ukimya gani sasa huo? Anakwambia walioacha kutumia dawa za ARVs kusakwa. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hapa wanakwambia Gabo atangaza kuinua vipaji kwenye filamu. Afu anakwambia wachezaji Yanga wazidi kuwabana viongozi. Anakwambia kiungo Mzambia Alamba wiwili Simba. Nikamate Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Mgeja ataka waraka wa viongozi wa dini usipuuzwe. Wanakuambia kubenea kupigania mseto lirudi mtaani.
Anakwambia Clement Sanga ang'oka Yanga. Afu anakwambia hatuyumbishwi. Mbowe asema viongozi wanaosaliti mapambano kwa tamaa ya fedha watoke wenyewe tu. Huyo ni Freeman Mbowe. Chini hapo anakwambia kauli ya watapata tabu sana ya mtibua seneta Marekani, awasilisha hoja binafsi, amtaka Rais Trump anakwambia Trump aingilie kati serikali ya kutoa kauli. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hapa habari. Pia nakwambia DC amsimamisha mchungaji kutoa huduma. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Tanzania Daima kwa nyuma nakwambia Madia achia video ya joka la kibisa. Pia nakwambia Sanga ang'oka Yanga, Kagere akwama Dar es Salaam. Anakwambia pia nakwambia mtihani muhimu Kilimanjaro Queens leo. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Na mimi ndio nakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekukusanyia magazeti mengi sana mpenzi mtazamaji, ambayo nimekuwa nimekukusanyia siku ya leo ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi tu katika chaneli zetu kwenye Instagram pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, kwenye Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, na kwenye Instagram pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa kuna channel nzuri, kuna channel yako hii hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi tunaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Lakini habari ambayo imenivutia mimi leo ni hii hapa ya Korea Kusini pamoja na Tanzania zaondoa visa kati yao. Ni habari njema sana hii hapo. Ni Watanzania sasa kupata fursa nzuri ya kwenda Korea Kusini pale kutafuta elimu, kutafuta maisha na vyovyote vile. Asante sana kwa kutazama Mkatavi TV.